Sallallahu alaihi wasallam. Nimemsikiza pasta kwa mara ya pili 10 minutes. Yaani nangojea mpaka sasa hivi niambiwe hii ndio dini ya manabii na mitume, sijasikia. Lakini pasta amekuja kunifuata mimi na kulalamika. Subhanallah. Na maandiko ambayo ametoa hapa, hiyo ndio shida ya kusomea Qur'ani kwa dirisha. Amalizi aya, anasema sisi Waislamu hatuna dini, tunaambiwa utafute dini. Hii ni language. Kisha kasoma Suratul Fatiha, kisha kaikatia katika because najua majibu iko hapo. Amesoma Qur'an sura ya 5 Maida aya yake ni ya 35. Hebu nimsaidie. Twende. Namuona pasta mdogo pale Mureithi amekaa ametulia.
Aya sura ya 5 35 inasema, taelewa tu.
Ndiyo.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
Enyi mlioamini, tafuteni njia.
ya kuifikiria pepo yake.
Kwa hivyo njia ambayo itafuta hapa ni ya kufikia hiyo pepo yake. Hiyo njia ni ya kufikia pepo yake. Hiyo njia ni gani? Qur'ani 19 aya yake ni ya 71. Piga maelezo yake, ndiyo hiyo. Twende.
19 71.
Twende haraka haraka.
Hey, inasema
Na
wala
wala hakuna.
hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Twende.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Piga maelezo yake sasa.
Wanaokwenda peponi
Wanayekwenda peponi na wanaokwenda motoni wote,
na wanaokwenda motoni wote wanapitia njia moja.
ndio kila saa katika Suratul Fatiha katika msikiti tunasema hii dina siratul mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka.
Umeisogeza kule sana. Unajua nini?
Hiyo njia ambayo naomba pale sirat ni njia nyembamba ambayo kila mtu ataipita pale. Hata katika Ukristo mnaimba njia ni nyembamba iendao uzimani, njia ni pana inayokwenda wapi? Motoni. Na ukiangalia kati ya Wakristo na Waislamu watu gani wengi? Waislamu wachache, Wakristo wengi. Kwa hivyo njia pana inapita watu wengi, njia nyembamba kwenda katika uzima inapita watu wachache. Unaniangalia 7:21 Mathayo. Tena Yesu ashawaambia si wote wamwitao Bwana. Alafu hawa Wakristo shida ni moja, kuliko wasome Biblia waielewe, tatizo wanasoma na kuitengenezea nyimbo. Sio wote wamwitao Bwana wataingia mle juu mbinguni, bali ni wale wote. Nilikuwa mwimbaji, hata wewe unajua. Twende 7:21 Mathayo.
Mathayo 7:21.
Na sio kila mtu.
Si kila mtu, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndiyo,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
teremka mbali, teremka.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Yesu siku ya mwisho, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Bwana, je, hatukufanya miujiza kwa jina lako,
hatukufanya miujiza kwa jina lako? Twende.
na kwa jina lako
In the name of Jesus,
kutoa pepo,
pepo toka. Nasikia hapa kuna nabii pia hapa, ati mtume Ezekieli hapa, mtume wa Mungu tangu lini?
Ezekieli.
na kwa jina lako?
Tena mchonyi, nasikia mchonyi nabii huyo.
Hatari,
Na kuna mtu naye anaamini akimbia pale ati akaombewe nabii mchoni.
anaamini
Tangu lini?
hatari
Kati ya manabii nne alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwingine baada ya huyu, hakuna. Kama kuna nabii hapa, nabii fake. Twende.
feki sana. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
In the name of Jesus wanafanya miujiza mingi. Twende.
Ndipo Yesu anasema, ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe,
Ndipo ndipo siwajue kidogo.
Ondokeni kwangu.
Ala, kwa hivyo pasta, kabla Yesu akufukuze karibu katika Uislamu. Hii ndio dini ya kweli. Kwa nini Yesu asatangaza kabla ya kuondoka? Mathayo 24:24, Mathayo, twende.
24:24. Inasema, siachi hiyo, inasema kwa maana
Inasemaje? Na Yesu asema kwa maana nini?
watatokea Makristo wa uongo, watatokea Makristo wa uongo,
Ati nini?
Anasema watakuja Wakristo wa utawajuaje?
Uongo na manabii wa uongo,
Na manabii wa nani?
na manabii wa uongo
Kama huyu ambaye yuko hapa kwa Pastor Ezekieli, nabii wa uongo, sio nabii wa Mungu.
nao
Na tuko na ukweli, na kama ni kotini tuko tayari, kwenye mjadala tuko tayari.
popote, nao
Wewe subiri wewe. Yaani tuko na confidence kama Ezekieli nabii wa kweli akuje kwenye meza tujadiliane.
kabisa kabisa.
Akisikia ameumia anaenda kotini, tutakutana kule, tuambie aliyemletea unabii ni nani?
Nani? Hey. Nao
No!
hey, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Nini? Lengo lao? Ndio. Wa Mungu.
Hatari sana.
Waislamu sasa
15:18 wa Korintho wa kwanza. Kuna kuhurumia mtu hapa. Mtu atangaza hii nabii alafu tuhurumie wewe. Twende.
15:18 Wakorintho wa kwanza nasema, na hapo wao nao waliolala
Inasemaje? Na hapo wao nao katika
katika Kristo wamepotea,
wamepotea.
ati nini?
wamepotea, wamepotea.
Ati nini? Kumbe pasta amefanyaje?
Anapoteza, amepotea.
Kumbe pasta amefanyaje? Jamani, pasta, karibu katika Uislamu. Uislamu ndio dini ya kweli. Quran sura ya 30 aya yake ni ya 30. Twende.
Basi uelekeze uso wako
Mungu anasema basi elekeza uso wako
katika dini iliyo sawasawa, ndilo
Hilo ndilo umbile.
umbile Mwenyezi Mungu aliyowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Twende. Yaani maliza.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Twende.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya haki.
lakini watu wengi hawajui.
Ndio maana tumekuja hapa viwanjani tuwafahamishe ili waweze kujua haki ni gani. Dakika 3 inatosha hiyo. Kwanza akasema ati nimesema Musa alikuwa Muislamu, akasema urongo.
Tatu 85
Ibrahimu alikuwa Muislamu, urongo. Alafu akatoa andiko akasema sheria ilikuwa ni moja. Vipi sheria? Kila umma ulipatiwa sheria yake. Hapa katika Qur'an ambayo nimeitoa aya 42:13, haukuelewa ilikuwa inazungumziwa sheria gani? Rudia aya nimsaidie. Twende. Haukuelewa ilikuwa nini pale? Twende wewe.
Pili,
Qur'ani usirudie rudie.
42:13, amekupeni sheria ya dini ile ile,
Na amekupeni, yani maana yake mpaka amefasiri kwamba sheria ni moja. Pia Mungu alikuwa anamaanisha nini? Twende.
sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Hiyo sheria aliyomuhusia Nuhu, asante na maana Muhammad.
na tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Sikia. Simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Kwa hivyo hii ndiyo amri na sheria Mungu aliyopatia. Dini ni moja, lakini kikija ni masala ya sheria inakuwa ni tofauti, na kila umma anapatia sheria zake na kitabu chake. Lakini pale wasifarikiane katika hiyo sheria ya dini moja. Quran sura ya 2 aya 136.
Raha inasema
We vipi?
136
Qur'ani usifasiri kibibilia. Ni makosa hiyo.
tayari
Kikristo
Ukitaka kusoma Qur'ani vizuri lazima uvae kanzu.
utawadhe.
Uvae kanzu kwa sababu unajua Qur'ani ni bahari kubwa. Ukiingia kwenye bahari na kanzu, ile upepo inaingia unakuwa na float juu namna hii. Lakini ukijaribu kuingia na kitu na tena unatumbukia ndani. Unakwisha, unazama. Twende.
inasema, semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Semeni ni Waislamu. Tuwaambie nini? Asante. Yale yaliyopelekwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo. Twende. Kama vile.